Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, na hii leo tumekutana tena kwa uwezo wa Mungu katika siku nyingine tena ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Siku ni nyingine, juma ni lengine, kipindi ni kile kile, na bado mtiririko wa mada zetu ni zile zile. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, niko na Sheikh Daud Ngariba. Sheikh Ngariba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh wangu?
Wallahi namshukuru Allah.
Habari za wiki?
Wallahi alhamdulillah. Naam.
Tumekutana tena katika siku nyingine hii tena muhimu sana, na juma lililopita tulishia katika moja ya sehemu nyeti na muhimu sana kuhusiana na yale ambayo alikuwa anayabainisha Paul, na tukaahidi kwa uwezo wa Mungu tukirejea tutakwenda kumuuliza pia Nabii Isa alayhi salam mwenyewe anasemaje kuhusiana na yale ambayo yamesemwa na Bwana Paul.
Naam. Naam. Naam.
Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani tunamwombea kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika iman, bimaana Waislamu na wale ambao si Waislamu, kwa mara nyingine tena kwa wiki hii tuliacha swali wiki iliyokwisha. Tukasema mafundisho haya ya Paulo ambayo anawafundisha watu wake, je, Bwana Yesu anakubaliana nayo? Haswa tukumbuke tupo katika nukta ya Paulo sasa anaikataa Taurati baada ya kutoka kwa Bani Israeli na kuhamia katika mataifa mengine. Sasa Bwana Paul anaikataa Taurati, anasema yeye hayuko chini ya sheria, yeye si mtume wa Taurati aliyekuja na silsila zile za Nabii Isa. Tukumbuke silsila za Nabii Isa ni Taurati. Bwana Yesu hawezi kabisa kuondokana na Taurati, lakini Paulo anasema yeye hayuko chini ya Taurati. Sasa nikasema hapana, bora tumsikilize sasa huyo kiongozi Nabii Isa, Bwana Yesu, mtume wa Mungu mwenye haki na jambo hili, ambaye yeye ndiye aliyeacha wosia kwamba atakuja mtume mwingine badala yangu. Sasa tumsikilize Bwana Yesu mwenyewe. Je, Bwana Yesu, Taurati Paulo anaikataa, wewe unasemaje? Bwana Yesu anasema katika, Bwana Yesu anajibu anasema katika Mathayo sura ya 5, anajibu Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi 19. Bwana Yesu anasema nini? Anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii. La. Bwana Yesu wakati yuko ulimwenguni anafanya utume, anawaambia watu wake Bani Israeli, msidhani, manake Bani Israeli walikuwa najua Bwana Yesu akija atakataa Taurati, atasema hii sheria ngumu sana, labda inasema mtu akizini na mke wa mtu auawe, mtu akifanya hivi, akiiba labda ahukumiwe hivi, huyu akifanya hivi. Bani Israeli kwa sababu walikuwa ni watu wenye shingo gumu gumu kidogo, si wepesi kukubaliana na jambo ambalo la msingi wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaleta mitume wengi kupitia Bani Israeli. Sababu ni watu walikuwa na shingo gumu, walikuwa si wepesi kukubali imani. Wale Bani Israeli Yesu anawaambia, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii. Anaweka kinga kwanza Bwana Yesu. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitoondoka mpaka kiyama. Mbingu na nchi vitakavyoachana, vitakavyoondoka, yodi moja, nukta moja ya Torati, nukta moja, sio yote Torati, nukta moja haitoondoka hata yote yatimie, hata hayo mambo yote hayo ya dunia nzima yote na kiama kitokee, yodi moja ya Torati, nukta moja ya Torati haiwezi kufutika. Basi Yesu anaweka onyo sasa. Ndo msikilizaji, mtazamaji wangu, uangalie sasa onyo la Nabii Isa Bwana Yesu, alafu ujipime wewe unafuata onyo hili au wewe unafuata yale aliyokuja nayo Bwana Paul. Bwana Yesu anasema hivi: basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo, yani avunje amri ndogo tu katika hizi ndogo tu, sio kubwa, avunje amri ndogo tu katika hizi, katika Torati, na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu anasema yeyote ambaye atavunja na kuwafundisha watu japo kidogo tu, akaenda kuwafundisha watu hivyo, basi mbele ya Mungu atakuwa hana thamani kabisa, ataitwa mdogo kabisa mbele ya ufalme wa Mungu, bimaana atakwenda motoni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Somo letu hili mabwana linawagusa watu wawili. Kauli ya Bwana Yesu, ameondoka, anasema mimi naenda zangu, lakini atakuja mtu mwingine badala yangu mimi. Huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi, hukumu. Kwa habari ya haki, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa habari ya dhambi, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu anawaambia, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Ila atakapokuja huyo Roho ya kweli, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Huyu ina maana atakapokuja atazithibitisha zile hukumu za Torati. Huyu atakayekuja huyu badala yangu mimi, mtamfahamu kwa kuzithibitisha na kuninena mimi katika hali ambayo Mungu alinileta kwenu. Lakini atakapokuja mtu akawafundisha kwamba ikataeni Taurati japo kwa nukta kidogo tu, basi huyo ni atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa nani? Wa Mungu.
Afwan kidogo Sheikh Ngariba.
Naam.
Hapo Yesu ama Isa, Nabii Isa alayhi salam anasema hayo maneno kabla Paul hajaja kuleta ule uzushi.
Naam. Hajatokea. Aiwa, naam. Bado yuko hai na bado yuko duniani, anafanya kazi ya utume. Paulo hapo hajulikani wala hajui, na yuko anapiga vita, manake yeye alikuwa anatembea kupiga vita imani ile ambayo alikuja nayo Bwana Yesu.
Asante.
Sasa basi, katika maneno haya kumbe tumekuja kugundua kuna watu wa aina mbili katika haya maneno. Mtu wa kwanza atakuja kupinga Taurati, lakini mtu mwingine atakuja kuifundisha Taurati. Sasa Bwana Yesu anawabainisha katika aya hii, mtakayemuona amekuja kuipinga Taurati, huyo ujue ni mdogo kabisa mbele ya ufalme wa Mungu, hafai. Lakini yule anayekuja, atakayekuja Kuifundisha, huyo atakuwa mkubwa katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa kati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Paulo, akili kichwani kwako mtazamaji wangu, ufikiri, utafakari kutokana na somo hili tulipolianza tangu mwanzo, series ya mwanzo mpaka hapa tulipofikia, tayari naona unapata picha ni nani aliyekusudiwa katika maneno ya Nabii Isa kati ya Paulo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, lazima sasa, kama tumemsikiliza huyu Bwana Paul, hebu tumsikilize tena, manake inawezekana labda aliacha. Sasa tumsikilize Bwana Paul baada ya kauli hii ya Bwana Yesu kutueleza hivi. Paulo anaendelea kufanya nini? Anasema katika Warumi sura ya 7 aya 6. Warumi 7:6 anasema hivi: basi sasa tumefunguliwa katika Taurati. Paulo anazidi kuwafundisha wafuasi wake. Basi sasa tumefunguliwa katika Taurati, tumeifia hali ile iliyotupinga. Yaani ile Taurati yeye kaifisha, kaitia kaburini kwa sababu ilikuwa inampinga yeye, katika hali ile iliyokuwa inatupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Nasikia maneno ya Paulo, anawaondoa watu wake kwamba sasa wajue kuja kwake yeye, sasa hivi wako huru, hawana makatazo yoyote. Wao binafsi waamini kwamba Taurati sasa imezikwa, iko kaburini. Sasa wamekuja na mambo mapya, ili yale mambo mapya sasa wao wanayaita kwamba si katika hali ile ya zamani. Sasa tumekuja na hali mpya, si katika hali ile ya zamani ya andiko. Bimaana andiko analokusudia, ndugu yangu mtazamaji, ni andiko ambalo linagusia mambo ya Taurati, sheria za Taurati. Sasa Bwana Paulo huyu, kwa nini Bwana Paulo anafanya kazi hizi? Kwa nini Bwana Paulo alifanya hali hii, na kwa nini Bwana Paulo mpaka leo amewachanganya maprofesa wameshindwa kumuelewa Bwana Paulo? Fuatilia katika kipindi hiki inshallah.
Asante sana Sheikh Ngariba. Tuishie hapo kwanza katika hizo kwa nini tatu za Bwana Paul.
Naam. Naam.
Nadhani tukirejea labda pengine majibu yake yatapatikana.
Amin inshallah.
Mtazamaji wa Kishki TV, muda huu tuende mapumziko na baadaye tukirejea Sheikh Ngariba atakwenda kumalizia katika ile sehemu ambayo imesalia kuhusiana na Bwana Paul. Muda mchache ujao tutarudi insha Allah.
Inshallah.
Tabani mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na muda huu bado tungali katika kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Hii leo akizungumzwa hapa Bwana Paul katika yale ambayo alikuwa akiyasema, lakini pia Sheikh Ngariba akijaribu kudadavua kuhusiana na yale ambayo Nabii Isa alayhi salam ameyasema kuhusiana na yule mtume atakayekuja baada yake. Naam, Sheikh Ngariba, tulikuwa na kwa nini tatu.
Naam.
Mojawapo ni kwa nini bwana huyu anafanya haya.
Naam. Naam. Kwa sababu tumeshamuelewa, tumeshamsoma sana huyu Bwana Paul. Na lazima tujiulize ni kwa nini Bwana Paul ameweza kuwateka watu wenye fikra, wajanja, watu ambao wana upeo mkubwa, wamesoma, lakini wameshindwa kumfahamu Bwana Paul. Na ndio maana leo sisi tupo hapa tunajaribu kuwaonyesheni tu katika Biblia ni namna gani Bwana Paul alivyoendesha itikadi yake. Je, ni kweli kama anavyosema aliachiwa na Bwana Yesu kazi hii au la, anakataana na Bwana Yesu? Masomo tunayoendelea kuyatoa Mimi sina majibu, ila jibu lako ni katika aya na darsa ambalo naendelea kulitoa, utalipata katika kichwa chako. Jibu utalipata katika kichwa chako kwamba huyu Paulo ni nani, kutokana na maandiko haya tunayoendelea nayo. Anaendelea Bwana Paulo kufundisha, kabla hatujanini huko, anaendelea Bwana Paulo kufundisha katika Rumi sura ya 7 aya 23. Rumi sura ya 7 aya 23. Aya hiyo anasema hivi. Bwana Paulo sasa anajaribu kama vile kuielezea Taurati sasa. Ngoja tumsikie anavyosema. Maana Paulo alikuwa na mtindo anakwenda mbele na anarudi nyuma. Sasa tumsikie hapa anasema nini. Lakini katika viungo vyangu, Paulo anasema, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu. Bwana Paulo. Subhanallah. Ndugu yangu mtazamaji, tunacheka, si kucheka kwa furaha, ila kwa masikitiko, kwa sababu ulimwengu umeshindwa kumwelewa Bwana Paulo.
Kwa furaha,
Sasa anasema hapa Bwana Paulo, anasema katika aya hii, anasema hivi, lakini katika viungo vyangu, yani mwili wake yeye Bwana Paulo, anaona sheria iliyo mbali inayopiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka. Yani ile sheria sasa inanifanya kama mateka, yani kama nimefungwa vile, kama mtumwa fulani, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
mtumwa fulani,
Bwana Mashi, umemwelewa Paulo?
nimemwelewa.
Aya hii ni Rumi sura ya 7 aya 23. Wale wenye Biblia zao wakafunue. Paulo anasema hivi, narudia tena, anasema hivi, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Paulo anajithibitisha kwamba yeye ile sheria ni kweli. Sasa kama inampiga vita kwenye viungo vyake mpaka anaishiwa nguvu kuona kwamba inapigana na zile dhambi ambazo yeye anazifanya. Mtume wa Mungu, manake ni ajabu haijapatikana, manake sisi ambao tumepitia katika vitabu mbalimbali vya mienendo ya mitume, hadithi za mitume, hatujapata kuona mahali popote mtume yoyote anasema matamshi kama haya, mtu ambaye ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Tukiendelea kujifunza, manake hapa tunajifunza. Hebu sasa tuhame kidogo, tuhame tena kwa Paulo, turudi kwa Nabii Isa. Lazima tumbane sana Nabii Isa kwa sababu yeye ndiye aliacha usia kutakuja mtume mwingine. Sasa huyu Nabii Isa ndo tunakwenda naye katika hatua hii. Anasema Nabii Isa katika Luka sura 16 aya ya 17. Luka sura 16 aya ya 17. Aya hiyo inasema hivi: lakini anazidi Musa kusisitiza, Nabii Isa Bwana Yesu kusisitiza zaidi. Anasema lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi itoweke. Ni vyepesi zaidi mbingu na nchi itoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Asante.
Bwana Yesu anasema ni vyepesi, yani mbingu na nchi vitoweke kabisa kuliko kutenguka nukta moja, yani kuitengua nukta moja ya Taurati.
Nukta moja.
Paulo anasema yeye hayuko chini ya Taurati. Anasema hapa kwamba ile sheria ya Taurati anaiona inaingia kwenye viungo vyake kwa sababu yale anayofanya madhambi. Bwana Yesu anazidi kutia mkazo, anasema usije ukababaishwe na mtu. Hapa Bwana Yesu alikuwa mwenyewe anatamka, sio anatamkiwa. Kama kuna mahali popote Bwana Yesu aliipinga Taurati katika kitabu chochote, naomba ucomment hapo katika televisheni yako, Wewe mtazamaji wangu, kama ni padri, ni askofu, ni shemasi, yoyote yule, ni muumini wa kawaida, hebu komenti katika television channel yetu hii. Ukomenti pale useme kwamba Bwana Yesu alikataa Taurati kwa andiko hili.
Katika mstari fulani,
Mimi ukiitoa na kuthibitishia, tuko hapa katika television channel hii, ukitoa andiko hilo basi mimi niko tayari kukufuata. Lakini kama halipo, basi uwe tayari sasa kuona ukweli uko wapi na ufuate, bado uko hai ndugu yangu. Katika hili sasa tunamuona kabisa Bwana Yesu anatia mkazo, anazidi kutia mkazo. Sasa hebu turudi tena, turudi kwa Bwana Paul. Maana tunajifunza kutoka kwa Bwana Yesu, tunarudi katika mikasa ya nani? Ya Bwana Paul. Bwana Paul anasema katika Wagalatia sura ya 3 aya 13. Galatia sura ya 3 aya 13. Aya hiyo inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Paulo anasema, Yesu huku anasema haiwezekani nukta moja itoke. Paulo anakuja anasema Kristo Yesu, yani anamaanisha baada ya Bwana Yesu kuwekwa msalabani, wanavyodai wao kwa imani yao kwamba Wakristo, kwamba Bwana Yesu kwa mafundisho ya Bwana Paul aliangikwa msalabani. Ni somo ambalo tutakuja kuliangalia huko, ni kweli Bwana Yesu ndo aliangikwa pale au la? Biblia ndiyo itakayotupa majibu ya haya yote. Lakini kwa sababu tuko katika nukta hii, tunasema katika aya hii Bwana Paul anathibitisha, anawathibitishia watu wake kwamba yani kule kufa kwa itikadi yake yeye anavyojua, kule kufa kwa Bwana Yesu kumbe ndiyo ondoleo la dhambi lake, dhambi zao. Kwa hiyo amewakomboa katika laana. Ameita Torati ilikuwa ni laana, sio kitabu cha Mungu bali ni laana,
kwa sababu inapishana na viungo vyake.
kwa sababu inapishana tu na viungo vyake vya akili yake. Lakini tukiendelea, hebu tuangalie kidogo, tuende tukamwangalie mwenye Taurati yake. Ni muhimu sana kwa sababu lazima maneno haya tayari tumeona Bwana Yesu anathibitisha. Bwana Yesu anathibitisha. Paulo anazidi kupeleka imani yake. Sasa hebu tumuulize huyu ambaye yeye ndio mwanzo wa hii sheria, mwenye Taurati yake Nabii Musa. Katika Nabii Musa anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 27 aya ya 26. Aya hiyo inasema hivi: na alaaniwe. Mungu anamwambia Nabii Musa. Mungu anamwambia Nabii Musa, na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati. Na alaaniwe asiyeiweka imara maneno ya Torati. Laana ya Mwenyezi Mungu imshukie. Hii anasema hivi, na alaaniwe asiyeiweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, yani kwa vitendo. Yani inatakiwa zile amri zake azishike kwa vitendo, na watu wote waseme amin. Yani kila mtu kiongozi ambaye atakayekuja katika ulimwengu huu, yoyote, awe shekhe, awe nabii, awe labda kiongozi wa kidini, akafika akaikataa Torati kwa namna yoyote, basi alaaniwe na laana ya Mwenyezi Mungu iko juu lake, kwa kauli ya Musa mwenye Taurati yake.
Naam, mwenye Taurati yake.
Na alaaniwe mtu huyo, na watu wote katika eneo hilo waseme amin, yani wakubali kwamba huyu ni mhalifu, alaaniwe.
Ala. Huyo ni mwenye Taurati yake amesema hayo.
Nabii Musa.
Nabii Isa akasema ni bora mbingu, lakini si
Mbingu na nchi vitoweke, si nukta moja ya Torati kuondoka
ni maneno ambayo yanafanana kwa kiwango kikubwa sana.
kwa kiwango kikubwa. Lakini Bwana Paulo yeye anakataa Torati.
Hatari sana hii. Sheikh Ngariba, tuishie hapa kwa tamu sana.
Na
Allah tupe uhai na uzima, juma lijalo biidhnillah tutakwenda kutazama mengine ambayo yamejiri.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Mtazamaji wa Kishki TV, asante sana kwa kuweza kuwa nasi, asante kwa kutuchagua, lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu hii ya Kishki TV ili usipitwe na yote ambayo hujiri hapa. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV, asante sana kwako mtazamaji, lakini pia shukurani kwa shekhe wangu Daud Ngariba. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi, tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.